Wagombea walikuwa ni wengi katika kiti hichi, katika zile harakati za kupambania hiki kiti, lakini kwa bahati na wanatakikana watatu. Kwa bahati kwenye watatu mmoja ni wewe. Utueleze kidogo hapa kabla hatujarudi nyuma, siasa ilikuwa wapi, lakini katika hapa kukipata hiki kiti harakati zilikuwaje?
Asante sana. Kwa kweli harakati za chaguzi zipo, na wakati wa chaguzi unapokuwa unaomba, kwa kweli watu wana vigezo vyao, wanaangalia kwanza mtu jinsi gani, uonekano wako, na katika siasa unaweza kuwasaidia. Unapokwenda kuomba kura kwa wanachama, ina maana lazima useme mambo gani utawafanyia na utakuwa tayari vipi na wao kushirikiana nao.
Kwamba ulikuwa nambari 3 lakini akawekwa mtu wa 4, ikiwa wewe ni mtu wa tatu ukawa haupo, lakini zikaenda zikarudi ukarejeshwa na ndio upo sasa. Tuonyeshe ile hali uliokuwa nayo kipindi, yani unafahamu fika kwa jina langu nambari 3, lakini halikurudi likarudi jina la namba 4. Vile yani ulijifeel vipi, yani ulijisikia vipi ikiwa wewe ni kama mwanasiasa pia?
Kwa sababu najua mbiringe za siasa zipo na kila mtu anakuwa na watu wake katika siasa. Mi kwa kweli nilimwelekea Mwenyezi Mungu, na bahati niseme ni bahati mbaya, lakini ni kama ni karima ya Mwenyezi Mungu. Kipindi hicho mimi nilikuwa nimefiwa na kakaangu wa kwanza, wakati tunaenda kwenye chaguzi na nini na kila kitu, na siku majina ambayo yanatoka, mimi nilipata taarifa mapema kwamba majina ya madiwani tayari. Kila mtu akawa ananiambia, mbona tunashangaa jina lako halipo? Na siku hiyo mimi nilikuwa na kisomo cha kakaangu hapa nyumbani, nikasema acha kwanza nifanye jambo langu hili la kwanza, hilo la siasa tushazoea, maana siasa sisi hatukuanza jana ama juzi.
Usikose kufuatilia kipindi chako pendwa cha Nyundo ya Haswa kitakachoruka kila siku ya Jumatano hapa hapa Haswa TV.
Nawasalimia wapenzi watazamaji wa YouTube channel yetu ya Haswa TV na kuwakaribisha katika kipindi chetu pendwa, kipindi cha Nyundo ya Haswa, kipindi ambacho kinakuwa kila siku ya Jumatano, na lengo la kipindi hiki ni kuzungumza na wanaharakati mbalimbali, viongozi wa siasa pamoja na serikali. Na leo katika Nyundo yetu ya Haswa tupo na mama yetu mpendwa, kipenzi wa watu wengi hapa katika wilaya ya Mafia, lakini pia ni mwanaharakati katika harakati hizi za Chama cha Mapinduzi CCM, na si mwingine ni Bi Arafa Kisera ambaye ni diwani viti maalum katika wilaya hii ya Mafia. Tutazungumza mambo mengi, lakini kabla ya hayo, habari yako mama na shikamoo.
Marahaba, habari yangu nzuri, sijui na wewe.
Na mimi nashukuru kabisa. Unajisikiaje, uko salama?
Namshukuru Mwenyezi Mungu nipo salama kabisa.
Kwanza karibu katika Nyundo ya Haswa. Ni kipindi chetu ambacho leo tumeona mgeni wetu rasmi uwe ni wewe, kwa hiyo tunakukaribisha sana.
Asante, asante sana, nashukuru kwa kuliona hilo na kwa nimelikubali kuwa mgeni wenu na niko tayari kuzungumza na nyinyi.
Asante, shukrani sana. Tuende moja kwa moja mama katika kipindi chetu cha hiki cha Nyundo ya Haswa, tuzungumze kwa sababu wewe sasa hivi ni diwani wa viti maalum katika wilaya hii ya Mafia. Kuna wanachama ama tuseme wagombea walikuwa ni wengi katika kiti hichi, katika zile harakati za kupambania hiki kiti, lakini kwa bahati na wanatakikana watatu. Kwa bahati kwenye watatu mmoja ni wewe. Utueleze kidogo hapa kabla hatujarudi nyuma, siasa ilikuwa wapi, lakini katika hapa kukipata hiki kiti harakati zilikuwaje?
Asante sana. Kwa kweli harakati za chaguzi zipo, na wakati wa chaguzi unapokuwa unaomba, kwa kweli watu wana vigezo vyao, wanaangalia kwanza mtu jinsi gani, uonekano wako, na katika siasa unaweza kuwasaidia. Unapokwenda kuomba kura kwa wanachama, ina maana lazima useme mambo gani utawafanyia na utakuwa tayari vipi na wao kushirikiana nao. Basi inshallah, na kama Mwenyezi Mungu ametia mkono wake, basi unaweza ukafanikiwa. Lakini tulikuwa wengi, tulikuwa karibia watu 13 hivi nadhani. Lakini Mwenyezi Mungu alikuwa ameshasema amenichagua na mimi niwe. Mimi kwangu ilikuwa ni biringe biringe, kwa sababu mimi kwenye chaguzi nilikuwa ni mtu wa tatu. Lakini palikwenda sintafahamu, mimi mtu wa tatu nilikuja kukuta jina langu halikuwepo.
Akawa amewekwa mtu wa nne. Nikajiuliza ni kitu gani hii siasa imefikia hivyo, mbona wanachukuliwa namba 1 mpaka namba 2 na namba 3? Kwa sababu Mafia sisi tuna tarafa mbili, kaskazini na kusini. Lazima mmoja atoke kaskazini, mwingine atoke kusini, na mwingine ndo awe mchangia kote, maanake wanasema kapu. Sasa mimi nikawa kwenye kapu, lakini kenda kenda nadhani tu wenyewe huko walijichanganya changanya kuona jina langu, baada ya kulirudisha langu akarudisha la mwenzangu. Lakini hatimaye haki ya mtu inabaki kuwa haki ya mtu tu. Na Mwenyezi Mungu akiwa ameshakuchagua bwana, hata kama iweje, basi Mwenyezi Mungu ameshakuchagua, kwa sababu watu wanasema uongozi ni karama. Na uongozi karama kweli, kwa sababu bila karama kwamba Mwenyezi Mungu kusema wewe uwe kiongozi, jitihada wajada sisi tunasema kwetu, lakini na vile vile Mwenyezi Mungu mwenyewe ndiye anavyopenda kama nani awe nani asiwe. Naweza kusema wenzangu walikuwa bora zaidi pengine kuliko mimi, lakini ikawa kura hazikutosha. Mimi ndo nikawa kura zangu zimetosha, ndo nikawa diwani wa viti maalum kwenye wilaya hii ya Mafia.
Hongera sana kwa sababu kutoka 10 na kuwa miongoni mwa watatu. Lakini tuzungumze hiki hapa kipande hicho ulichokizungumza kwamba ulikuwa nambari 3 lakini akawekwa mtu wa 4, ikiwa wewe ni mtu wa 3 ukawa haupo, lakini zikaenda zikarudi ukarejeshwa na ndio upo sasa. Tuonyeshe ile hali uliokuwa nayo kipindi, yani unafahamu fika kwa jina langu nambari 3 lakini halikurudi, likarudi jina la namba 4. Vile yani ulijifeel vipi, yani ulijisikia vipi ikiwa wewe ni kama mwanasiasa pia?
Kwa sababu najua mbiringe za siasa zipo na kila mtu anakuwa na watu wake katika siasa. Mi kwa kweli nilimwelekea Mwenyezi Mungu, na bahati niseme ni bahati mbaya, lakini ni kama ni karima ya Mwenyezi Mungu. Kipindi hicho mimi nilikuwa nimefiwa na kakaangu wa kwanza, wakati tunaenda kwenye chaguzi na nini na kila kitu, na siku majina ambayo yanatoka, mimi nilipata taarifa mapema kwamba majina ya madiwani tayari. Kila mtu akawa ananiambia, mbona tunashangaa jina lako halipo? Na siku hiyo mimi nilikuwa na kisomo cha kakaangu hapa nyumbani. Nikasema acha kwanza nifanye jambo langu hili la kwanza, hilo la siasa tushazoea, maana siasa sisi hatukuanza jana ama juzi. Basi nikauliza, nikapiga simu mkoani, nikaambia nasikia jina langu halipo. Wakati huo wenzangu wameshapewa fomu tayari, wameshapewa barua na nini. Mimi nilichoamua, kwa sababu ninajua kwamba wapi niende, basi niliamua kwenda sehemu iliyotakiwa niulize maswali yangu. Nikaambiwa subiri, usiwe na wasiwasi. Na kweli bila kuficha, nilipiga simu mpaka Taifa. Nikauliza vigezo gani vilivyonitoa namba 3 awekwe namba 4. Je, kuna tatizo gani? Na kama nilikuwa na tatizo, na maana ukiwa na tatizo lazima kuambie mapema. Nikamuuliza mkurugenzi alokuwepo, kwa sababu ndo alitoa barua. Nikamwambia mkurugenzi, hii umetoa wewe au umeelekezwa ufanye wewe? Mkurugenzi akasema hapana, mimi nimetoa kutokana na ilivyoletwa, kwa sababu hata kwenye magazeti yalitoka majina ya namba 4, namba 1, namba 2 na namba 4. Basi ikabidi na mimi nichukue hatua, kwa sababu ninajua wapi niingie na wapi nitoke. Nilipokwenda wakanambia kaa kimya, tulia mama, hiyo ni nafasi yako na utarudi, utaitwa kama nafasi yako. Na nilijibiwa na katibu mkuu. Wakati huo alikuwa katibu mkuu Bashiru, na wakati huo nilijibiwa, yani ni watu wengi walishangaa kuona kwa nini iwe hivyo. Lakini hata mwenyekiti aliyopita wa AWT aliniambia haiwezekani Mama Kabaka, haiwezekani mama, haiwezekani, tulia. Nikamwambia nimetulia. Sikufunga safari kwenda Dodoma, sikufunga safari kwenda Kibaha, sikufunga safari kwenda hata ofisi ya CCM yangu ya wilaya sikwenda, kwa sababu nilijua ni haki yangu, itarudi kuwa ni haki yangu tu.
Hongera kwa mapambano, umetuonyesha ujasiri gani uliokuwa nao na uthubutu na zile njia, kwa sababu imani yangu ingekuwa wengine inawezekana wangeparuana huku na kule. Kwa hiyo kwanza hongera kwa hilo, lakini naweza kusema tubaki hapa hapa katika michakato hii yote, umejifunza nini hasa katika hii michakato hii, yani kwamba jina la 4 limerudi, la kwako la 3 halikurudi, katika vile unahangaika au unatafuta haki yako, ni kipi hasa umejifunza?
Kujifunza nimejifunza kwamba hii siasa haina rafiki wa kudumu na haina adui wa kuendelea.
Na mara nyingi kwenye siasa unapokuwa unataka kitu usiwe na pupa sana, na usikubali kushindwa. Unapotaka kupambana basi we pambana, lakini pambana kwenye njia zinazostahili. Usipambane kumchafua mtu, usipambane watu kakubali watu wakakuchafua, kwa sababu siasa mara nyingi watu kimbilia kumchafua mtu ili aonekane kwamba hastahiki kuwa pale alipo. Lakini vile vile tukumbuke hivi vyote anapanga Mwenyezi Mungu. Ukishasema Mwenyezi Mungu nimekukabidhi wewe, naomba niwe kwako, kwenye mikono yako niwe kiongozi, na kama inafaa imekupendeza Mwenyezi Mungu niwe, wallahi utakuwa tu. Utakuwa, wala haina shida. Nimejifunza mengi, nikisema niseme kwa sababu sisi ndo wanasiasa. Leo lipo, kesho linaweza likatokea kwa mwingine, lakini anayetaka kuja kujifunza zaidi, mimi niko wazi wakati wote. Huwa namkaribisha, karibu aje nimfundishe, nimwelekeze, nimwambie, kwa sababu ukiona nyani amezeeka ujue mishale mingi kakwepa. Asante.
Asante sana. Lakini unadhani mimi nitabezi hapa sana, samahani, lakini kama nakukwaza, yani unadhani ilikuwa yani ni nini kilikuwa mpaka au nini kilisababisha mpaka jina la tatu likawa la nne na la nne likawa la tatu?
Hapana.
Kwa sababu hapa sijaelewa vizuri.
Haikuwa bahati mbaya, hiyo ilikuwa makusudi na watu walikuwa wamecheza michezo hiyo. Hiyo ni michezo ya kisiasa naweza kuambia. Kwa sababu mchezo wa kisiasa iko aina nyingi. Sasa ukiwa wewe legelege inapopambana na jambo kama lile, basi ndo haki yako inakuwa umepoteza. Hiyo ni michezo ya kisiasa ilichezwa na wanasiasa walioanzia wilayani kwetu na kuendelea mbele ya safari.
Pole na hongera, kwa sababu pole umepoteza muda wa mapambano bila shaka na masalio ya kupiga simu, lakini hongera kwa kuonyesha ujasiri. Lakini tuende kwengine, tuachane na hapa kwa sababu tayari pamepita na haki imeshatendeka. Tuzungumze suala la harakati za chama. Nataka kujua mamangu Bi Arafa, uniambie harakati zako za chama. Leo ni diwani viti maalum, lakini harakati wapi zilianzia?
Kwa kweli mwanangu, harakati zangu nimeanza toka nikiwa shule. Mimi nilikuwa chipkizi, babangu alikuwa ni askari magereza. Babu yangu mimi huyo mzee Kisera unayemsikia, ambaye alikuwa ni muasisi hapa Mafia, katika watu walioanza kupambania chama toka taa, akiwepo ni babu yangu. Babu yangu mimi naweza nikasema hata hii nyumba leo mlioingia naishi ni jasho la babu yangu na ni nguvu zake za harakati zake za kisiasa. Hii nyumba si tulipewa, alipewa babu yangu kiwanja na Mwalimu Nyerere. Tena aliwaambia kabisa ajengewe nyumba. Alitoa mabati, alitoa kila kitu kililetwa hapa. Lakini tena na babu yangu sababu alikuwa ni mtu mzima, ikenda sintafahamu, lakini hatimaye tumepata nyumba, ndio hii tupo tunaishi. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu awasamehe waliotangulia, lakini awape makazi mema huko walipo. Mimi baba yangu alikuwa ni askari magereza. Kwa hiyo sisi watoto wa magereza wote tulikuwa ni watoto. Sisi umoja wa vijana tumeingia moja kwa moja, sio kwamba kusema kwamba ilikuwaje nini. Kwa hiyo nimeanza hapo. Na nikisema nimeanza kwamba kuwa na akili hasa ya kuwa kutaka hii siasa. Kuzaliwa kwa chama kipya. Kuzaliwa kwa chama kipya tarehe 5 hiyo mwezi wa pili 77, mimi nikiwa Arusha nilikuwa ni darasa la 6. Ile sisi tulicheza halaiki Arusha. Wakati huo mimi nilikuwa naitwa Patun Kamanda kama chipkizi. Nilikuwa na makamanda wangu marehemu wote, Kamanda Gupta, Kamanda Shedrack. Sisi tulikodiwa ndege kwenda Zanzibar kwa ajili ya mambo ya kuzaliwa kwa chama kipya, tumekwenda kucheza kule halaiki. Kwa sababu wakati huo nilikuwa kwa kweli nilikuwa chipkizi kweli, sio masihara. Kwa maana nilikuwa naipenda. Mamangu alikuwa hapendi, lakini babangu alikuwa ananipenda sana, na babangu alikuwa anasema huyu atakwenda. Nilikosa kidogo tu mimi kwenda China, kwa sababu kuna wenzetu walikwenda, mama akasema hapana, huyu anatakiwa asome, hamna kwenda China, atakuwa hasomi.
Basi wakashindana baba na mama pale, hatimaye mama akashinda na sababu zake alizozijua yeye, ikabidi mimi nikashindwa kwenda. Lakini wakati ule Arusha ilikuwa inaitwa conference pale. Tulikuwa sisi wanapokuja kufanya mkutano, unafanywa mkutano wa serikali yote inakuja ndo pale Arusha, ambayo ndo ilikuwa mikutano mikubwa inafanyika. Jamani, tulikuwa sisi ndo chipukizi, lazima tuwepo. Tunalala chipukizi, tunalala macho, tunalinda viongozi wanaokuwepo. Kwa maana nimeanzia huko, basi ikawa moja kwa moja. Nikaja Mafia. Mimi kadi yangu ya CCM nimepata ya kwanza Mafia, nimepata mimi nikiwa bado niko shuleni. Nimepata kadi wakati huo Mzee Zimbwe ndio akiwa katibu wa chama Mafia. Yani X 00 hiyo 150 na ngapi, yani hizo ni kadi za mwanzo ndio tulizopata sisi. Nimepata nikiwa Mafia. Nilipofika tu babu yangu akaniambia, nenda kachukue kadi wewe. Huyu hana kadi apewe kadi. Anaambiwa Zimbwe, mpe kadi huyo. Hawezi kukaa hapa bila kukosa kuwa na kadi. Kwa sababu yangu alikuwa akisema wakati huo, enzi za watu, akisema halirudi nyuma, ndio hilo hilo. Kiongozi yote anayefika Mafia alikuwa lazima kwanza aripoti kwa Mzee Kisera. Na Mzee Kisera anachokiamua ndio kinakuwa ndo hicho hicho. Hata huo msikiti unaoona hapo, Mzee Kisera ndo alienda kuomba kwa Mzee Mwilima, tunataka eneo tukajenge msikiti wa wilaya, hatuna. Akapewa. Kwa hiyo kuna mambo mengi ambayo yanayofanyika sisi tulikuwa tukiona kwa nikawa na hamu na mimi nione yale mambo ya kichama, ya kiserikali yanavyofanyika. Mpaka nilipokuwa mkubwa nikatafutiwa kadi yangu ya UWT, nikaanza kwenye UWT. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa UWT Mafia. Na baada ya kukosa UWT nikasema kwa nini nimekosa UWT, nitajaza fomu ya wenyekiti wa chama. Nikajaza fomu ya wenyekiti wa chama. Nilianguka kwenye UWT mara ya pili kwenye marudio.
Mwaka gani samahani?
Hiyo ilikuwa 2003 ndio nilikuwa mwenyekiti wa UWT. Aha. Kwa sababu si tunafanya miaka yetu mitatu mitatu, nikaja nikakosa, nilivyokosa 2017 nikajaza mwenyekiti wa chama. Na hatimaye namshukuru Mwenyezi Mungu, ni mwenyekiti wa chama wa mwanzo kwenye wilaya hii. Nikapata kura zangu za kishindo. Na katika Tanzania wakati huo tulikuwa wenye viti wa chama tulikuwa ni 6 tu. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu, nimeitumikia nafasi yangu. Na baada ya hapo nilipokuja kukosa uwenyekiti wa chama, kura hazikutosha mara ya pili, ndio nikaacha. Ndio maana sasa hivi tena nikasema basi hebu tena niombe udiwani. Ndipo nilipopata kura zangu za udiwani. Namshukuru Mwenyezi Mungu, tunaendelea kuchapa kazi katika wilaya yetu ya Mafia.
Hongera sana. Yaani nilichojifunza kutoka kwako kwa hapa, ujasiri umeanzia mbali. Hongera sana.
Asante.
Lakini tuzungumze katika hizi harakati za chama kipindi hicho, kwa sababu umetueleza ukiwa tangu shule unapambana lakini ulikuwa yani hasa mbali ya kuwa baba babu ndio waliokuwa wenye chama, tunasema wanakipenda chama, lakini kwa upande wako vile unafanya kwa vile kipo ndio nyumbani, au yani kutoka kwenye moyo wangu?
Yani nilikuwa napenda sana mimi, yani nilikuwa nafanya katika moyo wangu wa dhati, nilikuwa napenda. Nikasema natamani siku moja niwe na mimi, wakati huo yuko Mama Kimbau, natamani na mimi niwe kama Mama Kimbau. Make mamangu alishakuwa mwenyekiti wa UWT lakini magereza wakati huo tukiwa Keko. Mimi nikiwa mdogo nasoma kwa kama kwenye mwaka 77 hiyo, mwaka 79. Ehe, mamangu alikuwa mwenyekiti wa UWT. Lakini ile ilikuwa kwamba na yeye alikuwa anajitoa toa, anapenda kuwa na wenzie na nini, kuwaelekeza na nini, wakamchagua akawa mwenyekiti. Sasa nikasema mama alishakuwa mwenyekiti wa UWT. Nikija nikimwona Mama Kimbau hapa alikuwa mwenyekiti, akaja akawa na mbunge. Nikawa nasema natamani na mimi hivi vitu niwe navyo na mimi nifike kwenye nafasi kama hizo. Unajua unapokwenda unahamasika unavyowaona watu jinsi gani wanakuwa kwenye ushirikiano na watu na wanawake wenzao wanakaa. Nikawa natamani na mimi. Nikasema ili niwe hivi nifanyeje? Nijiunge, niwe nishirikiane na wenzangu, nijitoetoe, nionekane na watu, kwa sababu unaweza ukipenda kitu lakini ukawa unaogopa.
Ukawa hujichanganyi, hujitoi kwa wenzio, huwezi ukapata. Lakini ukijitoa, ukijichanganya nayo kwenye moyo wako unasema najitolea. Nilikuwa najitolea sana, nilikuwa najitolea sana sana sana. Na hatimaye ikawa hata wenzangu nikiwaambia kitu wananiambia tuko nyuma yako, tunakusupport. Usijali, tutakuwa pamoja. Basi najikuta na kweli nakuwa na wenzangu pamoja.
Hongera sana. Na tuzungumze kitu kimoja katika harakati zako hizi tangu ulikotoka mpaka sasa upo katika kiti cha udiwani, umekumbana na vikwazo gani hasa mpaka unasema jamani hichi hakuna, yani mpaka ukaona tamani hem niache kwanza?
Wakati, kila kitu kina wakati wake. Kwa sababu wakati tulipokuwa na siasa, ulipokuwa unasema kwamba nilikuwa mwenyekiti wa UWT, kuna vikwazo vyake. Ukija kwenye chama kuna vikwazo vyake, hata kwenye udiwani, kwa sababu hata humu kwenye udiwani tunakwenda kitu tunapambana na magumu, kwa sababu unaweza wewe mtu akaja na shida yake akakwambia kile kitu ambacho wewe kinyume cha uwezo wako. Mfano, watu walikuwa wanatulalamikia habari ya soko. Kwa nini soko halishi, wanakuja jamani, au wa mikopo, kwa nini si mikopo hatupati? Kuna vitu vingine viko nje ya uwezo wangu. Siingii kwenye kamati ambazo zinazojadili vitu kama hivyo. Mimi sana nitakuja kukutana nayo kwenye baraza la madiwani, kwenye full council. Utakuja anakuja kuambia mtu jambo, kwa nini barabara zetu hamtujengei au hamtumalizii? Kila kitu sasa hivi hakipo kwetu sisi, kiko TARURA. Ina maana tena umpe siasa tu mtu kumwambia kwamba jamani pesa zitaingia, serikali inaleta hela na nini na nini. Sasa wewe unatafuta mbinu sasa ukutane na yule wa TARURA umwambie maneno yale unapambana nayo na yeye akuelewe, akusikie. Lakini jamani, hizi kila kazi ina ugumu wake. Kuna vitu humu vingine sisi tunapambana navyo yani nje ya uwezo wetu, nje ya uwezo wetu kama madiwani. Sasa tunashindwa, lakini tunasema hatukubali kushindwa kwa sababu ndio tuko kwenye serikali na sisi ndio wenye serikali. Lakini hasa mifumo ya pesa zinavyoingia, kwa kweli unakuwa na mtihani ndani yake.
Na vipi kuhusu misuguano ya mtu mmoja na mwingine kwenye chama?
Misuguano ipo kwa sababu makundi kila mahala yapo. Misuguano ipo kabisa. Unakuta kabisa kwamba kuna kitu mnataka kufanya, lakini mwenzio anaweza akakudhoofisha makusudi ili usifanikiwe lile jambo kulifanya kwa sababu zake. Kwa maana naona ukifanya wewe ndio utakuwa umeonekana wewe ndio umefanya, anataka aonekane yeye amefanya, hata kama sio la kufanya yeye, lakini anaweza akakudhoofisha ili wewe ushindwe kuyafanya haya mambo.
Asante. Labda tuzungumze kitu chingine. Hayo tumezungumza mengi, nadhani watazamaji wa Nyundo ya Haswa wamejifunza kitu kupitia kwa mama, lakini naomba tuzungumze kitu kimoja kuhusiana na vijana, kwa sababu sasa hivi wewe ni mwanaharakati kama ulivyosema, umeacha nafasi wazi ya watu kuja kujifunza. Naomba uwaambie neno vijana, hasa hawa ambao wapo kwenye chama.
Naomba kweli niwaase, niwaambie vijana, kwanza kwenye chama uwe na kipato chako mwenyewe binafsi. Usitegemee kipato utakipata kwenye chama, hapana. Chama kinataka ukifanyie, na chama inataka kujitoa, ujitolee. Usitake chama mradi uonekane tu mie katibu, mie mwenyekiti, mie mjumbe wa kamati ya siasa. Hapana, tuhumba tuhumba zihitaji. Chama uwe karibu na wanachama, chama ujitolee, chama uwe kiunganishi unayetaka kufanya, uwe kwenye chama unapochaguliwa, uwe kiunganishi kati ya chama, wanachama na hata nje ya chama. Ili watu wakipende chama ni lazima tuwe nao karibu. Lakini wewe huwezi kuwa tu unatoa amri. Chama sio amri. Chama kinatakiwa wewe uwe mnyenyekevu kwa watu na ukinyenyekee chama. Na chama wewe ukitafutie kwamba wanachama, na wanachama huwezi kuwapata kama hujawa mnyenyekevu. Na usifikiri unapokuwa wewe kwenye chama umechaguliwa wewe ndio bwana. Hapana. Wewe sio bwana kwenye chama, wewe unakuwa ni mfanyakazi katika kile chama. Lazima hilo walijue. Na niwaombe vijana, kama unaona muda wako unauona hautoshi, basi usichukue nafasi hizi, kwa sababu utakichukua chama au utatuchafulia chama. Jamani, tumetoka nacho mbali, tumehangaika sana, tumefanya sana, na hasa kipindi cha chaguzi.
Kwenye chama kama huwezi kuwa mwadilifu kipindi cha chaguzi, huwezi kujitoa, maana hamna kulala hiyo. Kama ulivyokuwa unatafuta kura yako, basi na chama kinatakiwa ukitafutie kura. 2024 tunakuja 2025, na hasa sisi tuna jambo letu, jambo la mama ndo jambo letu. Lazima tunataka kuona vijana wote mlioingia kwenye chama mfanye kazi, vinginevyo mtatuona wakorofi, hatutokubali. Kwa sababu wenzenu tumepata tabu sana, tumelala chini sisi tulipokuwa chipkizi, tumelala kwenye magodoro sio zaidi ya miezi mitatu, tumesoma. Unajua wengi sasa hivi wanaingia kwenye chama hakuna aliyesoma. Anaomba tu fomu, anajaza na fomu za bure, wanajaza, wanapitishwa. Sisi tumesoma miezi mitatu mitatu hapa. Kwa hiyo kuna watu wanaingia kwenye chama hajui hata maana ya chama ni nini, chama kinataka nini, lakini mradi yeye kwa sababu kaambiwa we kaa hapa, kakubali kukaa pale, anasubiri kumchagua mtu na kumpigia kura. Ndio wengi walokuwepo ni namna hiyo.
Sasa kwa hilo unalitolea ufafanuzi upi?
Kwa hilo nalotolea ufafanuzi, la kwanza nawaambia viongozi mliopewa dhamana kwenye chama hiki, naomba mkitendee haki chama, naomba muwape semina, naomba muwape mafunzo, wajue hao waliochaguliwa wote chama nini, chama kinataka nini, chama kina mtiririko gani, kina mtiririko wake hiki. Sio kama umepiga matarumbeta tu akisikia zumari mtu anakimbilia. Hapana. Hiki chama kina mambo yake, siri za chama. Sio mnakaa kwenye vijiwe vya kahawa, kwenye halkasusi mnaanza kuzungumzia habari ya chama, sio mahala pake. Chama vinazungumziwa kwenye ofisi za chama, kwenye vikao vya chama. Na chama kitatatulika kama watu watafanya mikutano kwenye chama, kama watu watawahamasisha wanachama kinavyohitajika chama. Lakini umemchagua mtu hajui, atamhamasisha nani? Atamwambia nani? Kwa hiyo hilo jambo linarudi kwenye ofisi za chama, kwenye viongozi wa chama na hasa makatibu. Waangalie watu waliochaguliwa, wawaelekeze chama kinataka nini, kwa sababu katibu ndio mtunza kanuni, yeye ndio mtunza katiba hizo na kila kitu. Sasa hebu wawape hawa, wawe wanawapa wanasoma, wajue nini maana ya chama.
Asante sana. Basi wapenzi watazamaji wa Nyundo ya Haswa kupitia Haswa TV, Jumatano ya leo hatuna la ziada. Bila shaka imani yangu tukufu, naamini umejifunza mengi kupitia kwa Mheshimiwa Diwani viti maalum Mama Arafa Kisera. Umejifunza mengi kupitia kwake, harakati zake za chama, migogoro na mapambano, harakati za hapa na pale zilizokumbana nazo zinaonyesha wazi ujasiri wa mwanamke na mwanamke kwamba ni jasiri. Kwa hiyo mimi nisizungumze mengi, imani yangu umejifunza na nikuombe ujifunze zaidi na hapo, na kama mwenyewe alivyosema ametoa nafasi wazi kwa wale ambao watakuwa wanahitaji kujifunza. Basi Jumatano ya leo hatuna la ziada, tukutane Jumatano nyingine katika Nyundo ya Haswa. Na wale ambao ndio kwanza leo naangalia YouTube yetu, usisahau kusubscribe, kulike, na neno langu la mwisho mara zote napenda kulisema, mimi ni binadamu na cameraman wangu nyuma director Dimazon naye ni binadamu. Kwa hiyo unapoona upungufu umejitokeza ni katika tu mambo ya kibinadamu, kwa sababu binadamu tumeumbwa hivyo, na kutukosoa ni moja ya kutujenga. Kumbuka Haswa TV ni ya kwetu sote. Subscribe, like, comment ili kuikuza zaidi YouTube yetu. Tunawapenda wote ambao hususan mnaangalia, tunawapenda. Mungu awabariki.
Amina.
Tunaagana na mama.
Amina.
Tumemaliza kipindi chetu.
Inshallah, asante, karibuni sana.